Yeah, moja issue ambayo tunaendelea kuifanya ni kukupa zote kali, alafu unakuwa ukipita nazo muda kukarantinika na serikali ambazo zimekuwa zikipatikana kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Familia ya star mkubwa zaidi kupitia barani Afrika ambaye anafahamika kama Nasib Abdul almaarufu zaidi kama Diamond Platnumz na familia yake ambayo inafahamika kama Dangote's Family. Diamond Platnumz amerudi tena kwenye ile spidi kali kabisa ya kuonekana kuwa ni bonge moja la support kupitia familia yake. Ni kweli kabisa huyu ni mwanamuziki ambaye amekuwa akisaidia watu wengi sana, lakini vile ni mwanamuziki ambaye amekuwa akisaidia familia yake pia. Ndio maana tunakuwa tukisikia Diamond amempa dadake nyumba, Diamond amempa mamake gari na stories zingine kama hizo. Lakini vile ni kwa sababu ya hali yake ya kifedha ambayo amekuwa nayo, ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anategemewa sana kupitia familia yake. Hili ni jambo ambalo naweza nikasema Kiafrika zaidi ama kibongobongo, ni issue ambayo tumeikubali ama ni issue ambayo tumekuwa tukizoea sana kumwona mtu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa kusaidia familia, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye amekuwa akipata kipato kikubwa zaidi. So Diamond Platnumz ameonekana kumzawadia dada yake Esma Platnumz zawadi ya ndinga kali kabisa ambalo wengi bado mtaani walikuwa hawajaelewa. Ndinga hili Diamond Platnumz aliweza kumzawadia dada yake huyo Esma Platnumz. Kwa sababu gani maarufu? Kwa sababu kama nafahamu, mara nyingi zawadi zinakuwa zikitolewa labda ikiwa siku ambayo yeye anakumbukia siku yake kuzaliwa, maisha ambayo imekuwa ni ile ya muhimu sana, amezungumzia kama ni ya msingi zaidi. So hii swala zima la gari ambalo Diamond amemnunulia dada yake Esma limekuja kama ni swala ambalo lilikuwa la utaratibu wa kitofauti zaidi. Mara kwanza Diamond Platnumz alimpatia dada yake Esma Platnumz ndinga ya kwanza kabisa, ambayo hii pia Esma amekiri na kusema ni mara ya kwanza kabisa ilikuwa kumiliki ndinga bali ilikuwa ni ya kwake baada ya Diamond Platnumz kumzawadia zawadi hiyo. Na ile ni ndinga ambalo Diamond alimpa baada ya kuona kwamba dada yake ni mtu ambaye angalau pia alihitaji kuwa kwenye ule usafiri wa kwake mwenyewe na sio usafiri wa watu ambao ungekuwa ni wa kujumuika. Baada ya kuona Esma alikuwa ni mtu maarufu, so huenda hii kwanza kumingo na watu wengi sana ingekuwa ni hatari kwake, na mwisho siku akaamua kumzawadia dada yake zawadi hiyo ya gari. Hii tumeona ni utamaduni ambao amefanya sana. Dada yake pia Kuendelini alipewa zawadi ya gari siku ya birthday yake, mama yake Diamond Platnumz pia alipewa zawadi ya gari, lakini this time imekuwa ni tofauti. Naambia Esma amepewa zawadi ya gari baada ya kutii ule kitu ambacho kakake Diamond Platnumz alikuwa amemsiku kukifanya kwa muda mrefu zaidi. Kama nafahamu ni kwamba Esma Platnumz pamoja na Petit Mani, hawa ni watu ambao walifunga ndoa na ni mwisho siku ni watu ambao ukaribu wao ulikuja baada ya Diamond Platnumz kuwa na ukaribu mkubwa sana na mwanadada mwanamitindo ambaye anafahamika kama Wema Sepetu. So Wema alikuwa ni mshikaji mkubwa sana wa Petit. Hivi ndivyo pia ambavyo ilikuja kutengeneza urafiki mkubwa sana kati ya Petit pamoja na Esma Platnumz, mwisho siku kupelekea kabisa swala zima la watu kuwa ni mke na mume. Haya ni mahusiano ambayo alikuwa amechukua muda mrefu sana. Hata baada ya Diamond Platnumz kuachana na Wema, still mahusiano kati ya Petit Mani pamoja na Esma yaliendelea kudumu kwa muda mrefu sana. Ni watu ambao walipitia kwenye upside down nyingi sana, kusikia mara wameachana, mara huyu kaoa huyu, mara huyu kafanya hivi, huyu ana date na huyu, lakini still ni watu ambao bado wakaja kuonekana kurudi kwa pamoja na kuendelea kulea familia na kuonekana kwamba huenda hawa ni watu ambao hawatakuja kuachana tena, kwa sababu tayari wamepitia vitu vingi sana na bado wakaendelea kukaa pamoja na kuendeleza mahusiano yao pamoja na kulea watoto wao. Ila kwa fukuto ambalo lilitokea mwaka jana kwenye mahusiano kati ya Petit pamoja na Esma ilikuwa ni tata sana, na mwisho siku ikuonekana kama Esma hataweza tena kuja kurudiana na Petit Mani. Hii ni baada ya Petit kuamua kuoa kabisa mke mwingine, alafu Wema Sepetu akaonekana kuwa ni mtu ambaye alikuwa upande zaidi wa Petit, ni mtu ambaye alikubaliana kile kitu ambacho Petit alikifanya baada ya kuachana na mke wake mwingine ambaye ni Esma na kuamua kuwa na mwanamke mwingine, na kidiza fulani ikaonekana kama ni payback ambayo Esma pamoja na Wema Sepetu walikuwa wakifanyana. Ni kama Wema aliamua kurudisha kisasi baada ya kuona mimi nilikupa Petit, alafu mwisho siku wewe ukanifanya nije niachane na kakako ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So stories zikawa ndo kama hizo, issue ambayo ilikuwa inaonekana ni kama Petit Mani pamoja na Wema Sepetu walifanya mpango wa kuweza kusababisha mahusiano haya yajevunjike, alafu yeye aendelee kuwa ni mtu ambaye anaishi maisha kuta kulipiza kisasi tena. So baada ya hizo story ama mitikasi ambazo zilikuwa zikiendelea, Diamond Platnumz aliamua Dada yake ambaye anafahamika kama Esma Platnumz huenda angeachana kabisa na mwanaume huyo ambaye alikuwa anafahamika kama Petit Mane. So hii ni issue ambayo unaambiwa Diamond Platnumz alimwahidi Esma kwa muda mrefu zaidi, akiona kwamba huenda mchongo ambao amekuwa akifanya ni kurudiana, kuachana, kurudiana, kuachana, Wema Sepetu kuingia pakati, kuonekana kama bado amekuwa akiendelea kulipiza kile kisasi kwa vitendo ambavyo familia Diamond Platnumz ilimfanyia baada yeye kuachana ama kupelekea yeye kuachana na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. So Esma amedai na kusema kwamba kakake Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana kuanzia 2018 alishawahi kumwambia kwamba huenda kiziko akija kuamua kuachana kabisa na Petit ambaye anaonekana kama ni mtu ambaye atamchafua kabisa, mtu ambaye atamharibia kabisa maisha yake, atamzawadia zawadi ya ndinga. So hichi ni kitu ambacho Esma pia amesema kwamba alikichukulia kama utani tu, kuona kwamba huenda kakake alikuwa anaumia sana vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa, kwa sababu kama unavyofahamu Petit alikuwa ni mtu ambaye anamcheat sana mwanadada huyo, alafu Esma alikuwa ni mtu ambaye kila siku yeye ndio mtu ambaye anachitiwa na kurudi tena kwenye mahusiano yale yale ambayo tayari alishaumizwa na kupitia vitu vingi sana ambavyo huenda watu tuliamini Esma hatarudi tena kutoka ama kurudi tena kuna mahusiano pamoja na mume wake huyo ambaye alikuwa anafahamika kama Petit Mane. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo Diamond alitoa kuanzia 2018, lakini unaambia Esma aliipiga chini na yeye hakuweza kuizania kabisa kwamba ahadi hii huende ikaja kufanyika kweli, na yeye ni mtu ambaye aliamini kabisa hata itoke vipi hata kuja kuachana kabisa na mume wake ambaye alikuwa anafahamika kama Petit. So muda ulienda 2019 ikakata, 2020 ikaingia na mahusiano yao kuonekana kama alikuwa very strong, yani watu ambao walionekana kurudi vizuri zaidi. So baadaye ikaonekana kama Esma akaamini kwamba ni kweli Wema Sepetu amekuwa akimtumia Petit Mane pale ambapo yeye alikuwa akitamani kulipiza kisasi, na mbadala pekee ni yeye kuachana na Petit ili Wema Sepetu asipate nafasi ya kutumia Petit Mane ili kuendelea kumuumiza Diamond Platnumz ama familia ya mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. So hii ni issue ambayo tena haimuhusu Petit pamoja na Esma, ni issue ambayo imeenda so deep na mwisho siku kuonekana ni issue ambayo inamhusisha Wema Sepetu pamoja na mahusiano yake ya zamani ambayo alikuwa naye na star huyo muziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Huenda Wema na Diamond kuna biashara ama kuna issue ambao wao hakumalizana, ni issue ambayo unaenda Diamond amepita kwenye mahusiano mengi sana baada ya kuachana na Wema Sepetu, ameingia kwenye mahusiano na Hamisa, kuna mahusiano na Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, lakini still watu hao wawili ni watu ambao tunafahamu kabisa kibongo bongo, watu wengi sana walikuwa wanatamani watu hao wawili warudiane. Kulikuwa kuna story ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba huenda Diamond Platnumz alimkosea sana Wema Sepetu na huenda ilibidi amuombe msamaha ama afanye chochote ambacho kitamfanya Wema kuridhia kuendelea kuishi na ukaribu ama kuendelea kuwa na ushikaji na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. So stories zilikuwa zinapigwa tu na mwisho kuonekana kama kimtani ilikuwa ni stories za uongo, lakini kiukweli ukweli bwana, watu walikuwa wanaendelea kurudishiana vichapo ama visasi kwa kutumia washikaji wao wa karibu zaidi. So Esma yeye alikuwa muda mwingine anamtumia Hamisa Mobeto kumuumiza Wema Sepetu kwa kumuingiza Hamisa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, huku Hamisa huku na the same time Wema Sepetu akimtumia mshikaji wake, mnamzungumzia Petit Mane, kumuumiza Esma Platnumz na kuiumiza kabisa familia nzima ya mwanamuziki huyo mastaa muziki ambaye alikuwa na mahusiano na mwanadada Wema Sepetu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Ndio maana hata juzi kati baada ya Wema Sepetu kujirekodi kama TikTok ambayo ilikuwa inamuonyesha yake na Petit Mane, Diamond siku hiyo hiyo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram alituma kama diss fulani hivi ambalo linaonekana kama kulitupia kwa mwanamitindo Wema Sepetu. So ni issue ambayo ilikuwa haijaeleweka, yani kwa nini Wema aliamua kufanya vile, alafu mwisho siku Diamond pia akaamua kufanya vile. So mchongo ulikuwa haujaeleweka nini ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini tayari kumbe watu hao wawili kila mmoja alikuwa anafahamu nini ambacho kilikuwa kinafanyika. So ni mtu ambaye Diamond huenda akanalipiza kisasi, mara inakuja Diamond Platnumz akibidisha kisasi, Wema anakuja naye kurudisha kisasi. So ni michezo ambayo alikuwa akicheza sana, lakini mwisho siku visasi hivi vimekuwa vikama vikitokea kwenye moja ya familia. Yaani sasa hivi ni mtu ambaye kila mmoja anatumia familia kuiataki. Inaweza ikawa Diamond anaitaka Wema Sepetu kwa kutumia mmoja wa familia yake, ama Wema anayemtaka Diamond kwa kutumia moja ya wanafamilia yake. So stories zimekuwa ni nyingi sana baada ya Esma kuoja kufikiria sana kuona kwamba huenda mlolongo huu wote unakuwa unaendelea, kwa sababu Petit Mane ni mtu ambaye ana ukaribu mkubwa sana na Wema, ni mtu ambaye amekuwa na ushikaji mkubwa sana na Wema Sepetu. Ilibidi tu arudie kwenye ile ofa yake ya kuachana na mwanakaka huyu ambaye anafahamika kama Petit ili aache kabisa swala zima la kuendelea kuchafuliwa kupitia familia yake. Unaambia Petit kuna vitu vingi sana ambavyo huenda hata sisi tumekuwa tukivisikiliza ambavyo vimekuwa vikitoka kwenye familia hiyo ya Diamond Platnumz, ni kwamba Petit Mane amekuwa akivitoa kwa kumpelekea mwanamitindo Wema Sepetu, na Wema akivifanya kama kurudisha tena kisasi chake kuvitoa Kupitia mitandao ya kijamii. So story nyingi sana ambazo unasikia kwamba Diamond amefanya hivyo, ama Diamond alikuwa anataka kufanya hivi, na michongo ambayo mingine ambayo Diamond alikuwa anaifanya kisirisiri kama familia yake vimekaa vinavumbuka, na mwisho siku spy ambaye alikuwa anahusika ni mume wake na Esma ambaye alikuwa akitumia nafasi kama hiyo ili kulipiza kisasi pamoja na mshikaji wake wa damu kabisa ambaye anafahamika kama Wema Sepetu. So haya ni maneno ambayo Esma ameamua kuyaelezea kabisa na kusema kwamba yeye aliamua kabisa kuachana na mume wake huyo, this time huenda ikawa ni issue ambayo iko serious zaidi, kwa sababu tayari ameamua kuiongelea wazi kabisa kupitia mitandao ya kijamii na kuonekana kukiri kabisa kutokutaka kurudiana pamoja na mumewe huyo, na huenda kwenye swala zima la kulea familia ama watoto itakuwa ni issue ambayo itakuwa wanategemea tofauti, yani sio watu ambao wataendelea kuishi kwenye nyumba moja na mitikasi mingine kama hiyo. So hata swala zima la ndinga ndivyo ambavyo Esma amelijibu, kwa nini ndinga hilo amelipata ama imekwaje kwaje mpaka akapata zawadi hiyo ya ndinga. But Diamond Platnumz ilikuwa ni ahadi ambayo alimwahidi dadake Esma Platnumz kuanzia 2018 kwa kuona kwamba huenda akiachana na Petit tu swala zima la siri za familia ama kuonekana kwamba mitikasi yao inaendelea kutoka nje kabisa, itaachana baada ya Petit kuachana na Esma Platnumz. So hiyo ni full story ambayo nimekuwa nikikupatia juu ya gari zima ambalo Esma amezawadia na kaka yake Diamond Platnumz, ikiwa ni gari ambayo amezawadia bila kuwa na tukio lolote, nazungumzia aidha kuwa ni siku yake ya kuzaliwa ama mitikasi mingine ambayo imekuwa ni ya maana zaidi. So story more, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media ukiwa unaendelea kula zote kali kwa kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata update ya vitu ambavyo vinakuwa vikiendelea kudondoka kupitia pande hizi kupitia YouTube channel yako.